As at now, we have actually removed almost animals from all the ranches.
Usemi wa waziri wa usalama katika taifa hili Joseph Nkaissery unaotofautiana na hali halisi ilivyo. Mkuu wa polisi katika eneo la Laikipia Magharibi Mbelengo Mohare hajui hatima yake ni ipi baada ya kupigwa risasi kifuani akijaribu kuwafurusha majambazi wasilishe mifugo na kuharibu mimea kwenye mashamba ya kibinafsi katika eneo hilo. Mbelengo alipigwa risasi katika shamba la Kifuko Laikipia Kaskazini ambako majambazi hao walikuwa wakilisha maelfu ya mifugo waliohamisha kutoka makwao kutokana na kiangazi.
Unajua lile jambo ambalo liko nimekueleza.
Ben Kairu, mkulima katika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia, anakumbuka fika jinsi wafugaji hao walivyovamia shamba lake la ekari 4 na zaidi ya mifugo 800.
They came 40 Molans with guns, and the police officer who are told to come or who are sent to maybe take care of that issue, they're around 5. So he said, no, they cannot be in a position to intervene of that problem. So I found that I have reached my dead end.
Hata shoroba za mahakama hazikumzuia kukadiria hasara kubwa.
They don't care whether you have sweated for it. In fact, I've gone a loss of around 300,000 in a scope of 6 months without no return.
Anatuhadithia kuwa wafugaji hao kwanza huwatuma watoto wadogo na mifugo wachache kuona mambo yalivyo kabla ya kuandamana boma zima la mamia ya mifugo. Wakati mwingine hata maafisa wa polisi wakitizama tu.
And I have not seen any assistance from the security agencies. They just relaxed. Yeah. In fact, it is as if they have been unable to curb this issue.
Hata dakika 30 hazikumalizika baada ya kuzungumza na wakulima hawa, tayari wafugaji walikuwa tayari wameanza kuingiza mifugo yao katika mashamba yao wakitafuta chakula. Chakula chenyewe sio nyasi au magugu yaliyomea shambani, bali ni yale yale mazao ambayo wakulima hawa wanatarajia kuvuna. Na wanapouliza wanapata jibu.
We are just using the forage to feed our animals, and the mchanga or the soil, we will leave it to you.
Ni vipi ambavyo kama unavyosema? Mita chache kutoka kwa Ben katika nyumba hii iliyosalia mahame, tunakutana na Jimmy Kiguro ambaye wakati mmoja familia yake iliwahi kuishi hapa, lakini sivyo mambo yalivyo sasa.
Majangili tu walikuja kitu saa 12 hivi na walikuwa na mabunduki wote. Walipiga tu marisasi wakapora nyumba. Nyumba sasa kutoka hapo alipatia hawa growers, lakini isipokuwa hata sasa nasikia hata hawa wanataka kuondoka kwa vile wamesumbuliwa na hawa headers.
Kampuni hiyo imeajiri zaidi ya watu 400 wanaokodolea macho uwezekano wa kupoteza ajira kwa sasa. Jua linapotua katika eneo la Rumuruti, majambazi wanapokezana zamu na wanyamapori, haswa ndovu wanaofika mashambani nao wajipatie chakula kutokana na hali ya kiangazi. Kilio cha mkulima kinazidi. Tulikesha nao walipopata habari kuwa ndovu wameonekana vijijini, kila mmoja akilinda shamba lake, huku akikosa namna nyingine wanatumia moto na kupiga mayowe. Kinachowasaidia sana hata hivyo ni kamba spesheli inayozungushwa na kufyatuliwa. Inatoa mlio wa sauti kama bunduki, mlio ambao ndovu hawapendi kuusikia. Alfajiri inapofika, uharibifu mkubwa unadhihirika. Ungana nami Hassan Mugambi katika awamu ya pili ya makala Uga wa Majambazi, nikikuonyesha jinsi wahalifu wanajitawala na kuwaua wanadamu na wanyamapori katika kaunti ya Laikipia.